Je, umewahi kujiuliza ni msingi gani unaojenga maisha yako? Je, unajenga juu ya jiwe thabiti au mchanga usio na nguvu? Fikiria hii, dhoruba ndogo zinakuja kila siku, labda ni shida kazini, migongano nyumbani au changamoto zisizotarajiwa. Lakini tofauti kubwa ni jinsi nyumba yako inavyoshikilia. Ikiwa msingi wako ni jiwe, utaendelea kusimama imara hata wakati maisha yanapopiga kengele kali. Lakini ikiwa umejenga kwenye mchanga, kila kengele ndogo inaweza kukurudisha nyuma. Katika video hii, nitakuonyesha jinsi ya kutambua msingi wako na kuujenga imara, hatua kwa hatua, ili maisha yako yawe salama na yenye maana. Usisahau kujiunga na channel, bonyeza kitufe cha subscribe na acha komenta yako chini, kwa sababu mafunzo haya yatabadilisha maisha yako. Je, umewahi kujiuliza ni msingi gani unaojenga maisha yako? Je, nyumba yako ya maisha inashikilia vizuri au inainamia kila wakati changamoto zinapofika? Katika maisha, mara nyingi tunachukulia nyumba kama kitu cha kimsingi, mahali tunapohifadhi maisha yetu, ndoto zetu na ndoto za watu tunawapenda. Lakini hekima ya zamani inatufundisha kwamba si tu nyumba yenyewe, bali pia msingi wake ndio muhimu zaidi. Yesu aliwaambia watu wake, yeye anayesikia maneno yangu na kuyatekeleza ni kama mtu aliyejenga nyumba yake juu ya jiwe. Hii si hadithi tu, bali funzo ambalo linafunika kila kipengele cha maisha yetu. Kila uamuzi tunaofanya, kila tabia tunayojenga, kila neno tunalozungumza, yote ni sehemu ya msingi wa nyumba yetu ya maisha. Ikiwa msingi ni imara, nyumba inakaa salama, haiwezi kuanguka hata wakati dhoruba kubwa zinapopita. Lakini ikiwa msingi ni mchanga, mwinuko wa nyumba ni hatari na kila dhoruba ndogo inaweza kuiharibu. Tafakari kwa sekunde moja, unajenga wapi? Je, maisha yako yamejengwa juu ya uaminifu, hekima na maadili ya kudumu, au yametegemea hali za muda, hisia za haraka na maamuzi yasiyo na msingi? Watu wengi wanajenga nyumba zao kwenye mchanga bila hata kutambua. Wanapendelea furaha ya papo hapo, marafiki wa muda mfupi, mafanikio ya haraka, na wanapuuza hekima ya muda mrefu. Hii ni hatari kubwa, kwa sababu furaha ya kweli haiwezi kuhimili dhoruba za maisha ikiwa haijajengwa juu ya msingi thabiti. Kila mara tunapokutana na changamoto, mkazo au kupoteza, tunagundua ni dhoruba ipi nyumbani mwetu. Je, unakumbuka wakati fulani ulipojaribu kufanikisha jambo na ghafla yote yakafurika? Labda ilikuwa kupoteza kazi, kutoelewana na mpenzi, au kupatwa na magonjwa yasiyotarajiwa. Hali hizi zinafananishwa na dhoruba. Ikiwa nyumbani mwako ulikuwa umelindwa na jiwe la thabiti, yani kanuni za maisha, imani thabiti na maadili yasiyobadilika, basi ulitafuta suluhisho, ukasimama imara na hata kutumia changamoto hizo kukua. Lakini ikiwa nyumba ilikuwa imejengwa kwenye mchanga, vinginevyo kusema, kutokuwa na msingi thabiti, kutokuwa na mwongozo wa kweli wa maisha, basi kila dhoruba ndogo ilitupa, ikatufundisha kwa njia ngumu kwamba msingi hauna nguvu. Huu ni funzo muhimu. Maisha yana dhoruba. Hakuna mtu anayepita hapa duniani bila kupatwa na changamoto, maumivu au hasira. Lakini tofauti kubwa ni jinsi tunavyoshughulikia dhoruba hizi. Mtu aliyejenga maisha yake juu ya jiwe anapopata changamoto, anapumua kwa amani, anakumbuka hekima iliyomwelekeza na anajenga tena imara kuliko awali. Hali ya dhoruba haiondoi thamani ya jiwe. Lakini mtu aliyejenga juu ya mchanga anaona kila changamoto ni hatari, kila pingamizi ni kifo cha ndoto zake, na kila kushindwa kunamwacha amezame kwenye hofu na mashaka. Hebu tuangalie mfano wa kila siku. Fikiria mtu anayejaribu kuanzisha biashara. Ikiwa anajenga msingi wake kwa hekima ya kudumu, ujanja wa biashara, uadilifu, uhusiano wa kuaminika na bidii isiyopungua, hata iwapo anaangukia mara moja, angalia ni jinsi anavyoinuka tena. Anafundisha wengine, anabadilisha njia zake na hatimaye anashinda. Hata dhoruba kubwa hawezi kuharibu nyumba yake. Lakini mtu anayejenga biashara yake juu ya kutaka pesa haraka, kudanganya wateja au kutegemea bahati peke yake, Ataona kila hasara ni mwisho wa ndoto zake. Ndoto haishikilii, mchanga haishikilii. Kuhusu uhusiano, pia kuna mafundisho haya. Je, umejenga urafiki, familia au ndoa yako juu ya maadili, mawasiliano ya kweli na upendo wa dhati, au umejenga juu ya hisia za haraka, ubinafsi na masharti ya muda mfupi? Nyumba inayojengwa kwa jiwe ya uaminifu na upendo imara haishuki hata wakati shida zinapojitokeza. Lakini ile inayojengwa kwa hisia tu, tamaa au kile kilicho rahisi, mara zote inakuwa na hatari ya kuanguka. Hii ndiyo sababu mara nyingi tunaona watu wakibishana kwa urafiki au ndoa wanapoanza kushuka. Msingi haukuwepo. Hekima hii pia inatufundisha kuhusu dhana yetu ya kibinafsi. Je, unajenga ujasiri wako, amani yako ya ndani na furaha yako kwa mambo ya kudumu, au unaendelea kutegemea mtu mwingine, mali au hali za nje? Watu wengi wanatafuta amani ya ndani kwa kushikilia vitu vya nje kama vile heshima, pesa au utambulisho. Lakini dhoruba ndogo, kupoteza kazi, kupoteza heshima au kutokea kwa magumu yasiyotabirika, inaharibu amani yao kwa sababu msingi hauna nguvu. Hali ya kweli ya amani na furaha inatokana na jiwe thabiti la ndani, msimamo wa kiroho, kujitambua na maadili yasiyobadilika. Pia ni muhimu kutambua kuwa jiwe halijengi peke yake. Kila neno unalozungumza, kila kitendo unachofanya, kila maamuzi unayoyachukua ni jiwe dogo linalojiunga na msingi mkuu wa maisha yako. Unapojenga kwa hekima, unaunda kuta imara, dari imara na chimbuko thabiti. Lakini unapojenga kwa uchoyo, kiburi au ubinafsi, unaunda mchanga ambao hautashikilia chochote. Wakati mwingine watu hushindwa kuona tofauti kati ya kuchagua mchanga na kuchagua jiwe, kwa sababu mchanga mara nyingi hufurahisha kwa muda mfupi. Furaha ya muda inaweza kuwa tamu, lakini si thabiti. Kila wakati unapopewa nafasi ya kuchagua kati ya ufahamu wa kudumu au furaha ya muda, kumbuka, jiwe la hekima linadumu, mchanga la tamaa linashuka. Na hapa kuna sehemu nyingine ya kufikiria. Dhoruba ya maisha si tu changamoto, bali pia fursa. Fursa ya kuonyesha ni kiasi gani msingi wako ni thabiti. Fursa ya kukua, ya kufundisha wengine, ya kuunda maisha yenye maana. Hivyo, kila wakati unapokutana na changamoto, usiogope. Tafuta jiwe lako, kumbuka msingi wako na uendelee kujenga juu yake. Changamoto hazina maana ikiwa haziwezi kubadilisha msingi wako. Lakini kama umejenga kwenye mchanga, changamoto ndogo zinakupeleka nyuma. Kwa hivyo, swali la kweli ni hili: unataka maisha yako yawe thabiti na yenye maana, au yawe nyepesi na ya muda mfupi? Je, unataka nyumbani mwako idumu hata wakati dhoruba za maisha zinapita, au unataka kuanguka mara zote wakati kitu kidogo kinatokea? Kila kitendo unachochukua, kila uamuzi unaofanya, kila neno unalosema kinaongeza nguvu kwenye jiwe lako au kuacha mchanga wako ujenge vizuizi. Hii ndiyo maana ya kujenga maisha yako kwa hekima, uaminifu na maadili thabiti. Huu si maandiko tu ya kiroho, bali pia ni mwongozo wa maisha. Wakati mwingine maisha yatakupeleka kwenye dhoruba kubwa zisizotarajiwa, ugumu wa kifamilia, kupoteza mpenzi, kupoteza mali au changamoto zisizotarajiwa. Lakini kama umejenga juu ya jiwe thabiti, kila kitu kitashikilia. Furaha ya kweli, amani ya kweli na maisha yenye maana hayategemei dhoruba za nje. Yanategemea msingi thabiti uliojengwa ndani yako. Sasa tafakari, ni muda wa kuangalia nyumba yako. Je, unaendelea kujenga juu ya mchanga unaojitokeza kila mara, au unaunda msingi wa jiwe la kudumu ambalo litashikilia maisha yako milele? Kila hatua unayoichukua, kila uamuzi unaofanya leo ni chaguo la msingi. Usiruhusu furaha ya muda, tamaa ya haraka au hofu ya sasa ikurudishe nyuma. Chagua jiwe, chagua hekima, chagua maadili. Hii ndiyo njia pekee ya kuhakikisha kuwa nyumba yako ya maisha haishuki hata wakati dhoruba kubwa zinapita. Hivyo basi, jenga kwa hekima. Sikiliza maneno ya hekima, yafanyie kazi na uyatimize kwa vitendo.
Nyumba yako itadumu, familia yako itapokea uthabiti, na maisha yako yatakuwa na maana. Mchanga unaweza kuwa mzuri kwa muda mfupi, lakini ni jiwe thabiti linalohakikisha maisha yako yanaendelea hata wakati yote yanapita. Usijenge kwa mchanga wa tamaa na hofu, jenga kwa jiwe la hekima na imani. Hii ndiyo thamani ya kweli, hii ndiyo hekima ya kudumu, hii ndiyo nyumba ya kweli. Sasa ni zamu yako. Ikiwa ungependa maisha yako yawe thabiti na yenye maana, usisahau kujiunga na channel hii kwa kubonyeza kitufe cha subscribe. Bonyeza pia like ikiwa umevutiwa na mafundisho haya, na acha comment yako hapa chini, tushirikiane mawazo, changamoto na uzoefu wako. Kila neno unalolitoa linaweza kusaidia mtu mwingine kujenga maisha yake juu ya jiwe imara. Usikose nafasi hii ya kubadilisha maisha yako na ya wengine.